Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote mnayefuatana nami katika kipindi cha saa hii. Hii ni Mobile Church, saa ya ufahamu na maarifa, na leo nitakwenda kuzungumza nawe kidogo kufanya sawasawa na neno la Mungu. Unaposoma katika kile kitabu cha Joshua ile sura ya kwanza na mstari wa 5 mpaka wa 8, utakuta maagizo ambayo Joshua anaelekezwa ili aweze kufanikiwa, na ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, anaambiwa kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake, akitafakari mchana na usiku. Na jambo la pili, atende sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo katika kitabu cha Torati. Leo tunasema Biblia. Kwa hiyo vipi leo kwa upande wako? Je, unatenda sawa sawa na neno la Mungu? Tunapokuja kuangalia watu waovu wanapofanya uovu, hasa wachawi na washirikina, wao huhakikisha wanafanya sawa sawa na maagizo yote wanayopewa. Ukisoma katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 23 yote kwa kutafakari, utakutana na kisa cha mtu mmoja ajulikanaye kama Balaki na Balaamu. Balaamu akamwambia Balaki, ili niweze kukulaania hawa watu unaotaka niwalaani, tengeneza madhabahu saba, na kila madhabahu utatoa juu yake ng'ombe mmoja mume na kondoo mmoja mume. Kwa hiyo katika madhabahu zote saba alitakiwa atoe dhabihu ya ng'ombe saba na kondoo saba, na sio madhabahu moja alijenga, alijenga zaidi ya madhabahu tano. Tukiangalia mwishoni kabisa mwa kitabu hichi cha Hesabu iliyo sura 23 mstari wa 30, Biblia inasema basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema, akasogeza sadaka ya ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu. Kosa kubwa ambalo watu wenye haki wanalifanya katika karne hii ni kuto kufanya sawasawa na neno la Mungu. Mshirikina anapokwenda kwa mlozi kutafuta kuloga, anapoagizwa anatenda sawasawa na maagizo ya mganga wake. Wewe mpendwa Mkristo uliookoka, kwa nini hautendi sawasawa na neno la Mungu linavyokuagiza? Ndipo sasa uweze kuona baraka, uweze kuona ushindi, uweze kuona amani. Na leo kama kuna kitu ambacho Biblia inakuagiza ukitende, na tena ukitende sawasawa, yaani katika Marko 16 15 hadi 18 na Mathayo Mtakatifu 28 19 hadi 20. Hilo ni agizo kuu, halina mjadala. Agizo monake ni utende sawasawa na lilivyoandikwa. Niombe uchukue muda kusoma maandiko hayo na kuyatafakari, hasa Marko 16 15 hadi 18 na Mathayo Mtakatifu 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Ndipo uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Mungu atatembea nawe. Ukiomba au ukilia, Mungu atakusikia na atakutendea sawasawa na vile uombavyo. Endapo ungependa kuokoka siku hii ya leo, andika neno kuokoka, tuma kuja kwa namba hii ya 0755 700 820, nawe utapata maelekezo mazuri kabisa ni kwa jinsi gani unaweza ukaokoka. Na hatua pili tutakufundisha ukue katika kumjua Mungu na uwe na maisha yenye ushindi katika Kristo Yesu. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo hadi tutakapoonana tena wakati mwingine. Bye bye.